Hi my baby, welcome back to my YouTube channel. Today I want to tell you about Anita and the Calvoh is a like a wife and husband. So Anita alikuwa anatumiwa pesa kutoka USA anunue shamba, anunue ploti, but Anita alikuwa ana misuse money. Saa hii Anita hataki kutoa pesa. Saa hii hiyo Calvoh amekuja, ametoka USA, amepata hakuna pesa. Pesa Anita amemisuse. Anita ako na kiburi. Sasa tufanye nini? Hmm? Amewekewa mguu ya ng'ombe. Still ako na kiburi, hataki kutoa pesa. Anasema pesa alikuwa nazo zote alitumia online business. Online business ilimkula pesa. Guys, ukipata mahali penye unapata pesa haraka haraka, think twice. Juu mara ya kwanza aliweka kwa online business akapata benefit. Alafu mara ya pili akaona wacha aweke mingi ndio apata at least karibu kitu kama 3 million and above. So aliweka 127 million. Vile aliweka 127 million eti apate yani apate interest, apate advantage ya 3 point something hapo million. So akupata hizo pesa zote 127 million, hizo pesa zote zilienda. So guys, sasa bwana yake huyu anaitwa Calvoh anamdai pesa zake zenye alikuwa anamtumia kutoka USA. Na ujue guys, hao wenye watu wenye tuko hapa outside the country tuna struggle sana kupata pesa. Yani ukiangalia usione mtu mwenye ako outside the country eti pesa yenye anapata ni ya rahisi. Pesa yenye anapata, hey, don't joke. Lazima struggle ndiye apate hiyo pesa, na huwezi jua hiyo pesa ametoa wapi, na huwezi jua ni kazi gani anafanya, alafu una misuse pesa yake. So Anita sahii anaulizwa pesa, ako na kiburi, hataki kuongea ukweli. Sasa kazi yake ni kuongea na kiburi, ako juu, mdomo iko juu, badala anyenyekee chini, ambie huyo Calvoh mahali penye pesa siko. Calvoh na yeye watake time ndio Anita mpe pesa, but Anita ako na kiburi. Anita mara ya kwanza aliambia Calvoh eti alinunua shamba, akanunua sijui ako na business, sijui ako na duka, but saa hii anasema ana chochote, pesa zote alitumia kwa business online. So business online ilimkula pesa zote. So mi nashindwa hata kama ilimkula hiyo 127 million. 127 million juu alipewa tu juu Calvoh anasema pesa zake ni 2.4 million, hizo zingine ziko wapi? So nashindwa, Anita semangi ukweli, Anita ako na kiburi, so mtu anashindwa kumwelewa. Still ako na mguu ya ng'ombe but ani aele achichui ako hali mbaya, but yeye anaendelea kuonyesha Calvoh kiburi, kiburi, kiburi. So ni vibaya, namhurumia, but usicheze na pesa ya mtu mwenye ako outside the country, ni ngumu sana, inauma, ni uchungu.